Yo, what's up guys? Welcome inside hapa. Yo, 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 what's up, what's up? Welcome inside hapa. Like, subscribe, comment, tuta get back to you. Yeah. Tuendelee tupo mdogo mdogo, usitazame bila kusubscribe. Bonyeza hapo.
Asanteni kwa mapenzi mnatuonyesha.
Ah, hapo na hapo juu.
Thanks for the feedback guys we are getting. Iko sawa, tuna appreciate sana sana sana.
Sana sana sana.
Yeah.
Hii ukoaje msee?
Iko sawa, niko best. Yeah, kutulia tu kabisa.
Ko fiti. Ah, sasa pia mimi niko bie. Eh?
Tupeleke na rada. What's popping?
Ah, what's popping?
What's happening?
Mzee anacheki hata nini? Cheki Bill Gates. Wameamua tupige pitu ya 8 years. You guy.
P2.
Hata si mtasahau dates.
Oh, hizo manze.
Hiyo by the time 8 years zinaisha mtakuwa mshasahau hizo dates.
Yeah, noma.
Na hiyo foundation ya inaitangwa Bill Gates and Melinda. Inaitangwa nani? Huyo wife yake. Wana nini contraceptive fulani ati itakuwa ina last for the next 8 years. Lakini nini, I think ni mpya.
Okay.
Ndio inaenda kutestiwa juu Namibia.
So wameamua wapeleke test Kenya.
Yeah, Namibia walienda wakakataa, president wao wakakataa kuenda Kenya.
Na okay.
Rais WRSP akakubali. Akakubali zifanyiwe test huko Kenya.
Kenya.
So amekubali ni kind of yeah, mnaweza kuja mfanye biz nazo, but unaona saa hii ya 8 years ndio imeletwa. Hamjui side effects ni gani. Sina definitely itakuwa na side effects. Kitu ina last for 8 years inaweza enda ikuwe ni for life.
Yeah. Ni first number one, reacting to our president kukubali hiyo test ifanye Kenya ni ina tell a lot about vile anatuchukulia kama citizens wake, unajua, cause kitu kama hiyo una why kama Namibia, the president is a she, right?
Unatuchukulia aje? By the way, ni mother alikata.
Na alikataa cause anajua vile hiyo kitu inaweza kuwa na impact even on the population of the country. Again inaweza kuwa na side effects to human wenye watakuwa
By the way, body na react be different.
watatumia. So huyo ni president ana jali about the people who put out there in the power, unaona. But now our president, yeah, our president kukubali test ifanywe na watu wake, it means he doesn't care about the people.
Si personal interests. Nani nani wako wapi?
Na tumeona actually, we've seen our president, it's clear, even the blind can see. Si ati tunaongea vitu zetu.
Even the blind can see.
Yeah, ukicheki hata zile demonstrations, au kana president unaweza ambia mapolisi wa shoot.
Na utoe maoda ya shoot kwa miguu na nini, lakini si
Yeah, so hatujali. Na pia again now Bill Gates, huyu msee amekuwa na interest tu on Africa, Kenya, when it comes to population control.
by the way na sisi sana. Yeah. Always ako kwetu.
Na hiyo ina to take back to the time ya COVID. Till date kuna vile COVID ijai make sense. Na katu hiyo ni kitu ilikuwa
Na hapo in between hapo kuna place alikuwa nakulia sijui na nini, either vaccine, yeah.
na hizo mavaccine. Of course wase wengi walienda, so it's like global population control cause watu walikufa,
Na huyu jamaa
tukapigwa ma by the way.
mavaccine manze, na hadi kuna wase hadi wale wasema wako na effects hizo mavaccine.
Yeah, wengine anasema pia
Wase msi husema tangu nidungwe nikaanza kumwona mgongo, sijui nikaanza kuona nini. Yo, kuna tu
wengine wanasema engine ilizima, so
lizim. There's no light at the end of the tunnel.
so si fiti.
Manze jo.
I don't know what is the motive ya huyu jamaa, but the thing is Africa presidents hawafai kukubali such things.
No msee. Wanafaa kuwe rada.
Yeah, test kama ni new product kwa market, especially
Kitu inadungwa jo kwa mwili ama kitu kaa hiyo.
dawa hizo vitu za zinadu tu na health ya msee.
Haifai.
Yeah, si fiti, wanafaa kustand. We put you there to lead in the right direction, but sasa ukianza kuserve personal interest inakuwa tu quite unfortunate.
Kwani nani ako wapi? Mama wa taifa jo, hata abongi hiyo story.
Yeah, mama taifa ataongeaje?
Na first anaitangwa first nani?
Mama taifa
Kuna first lady, ule first daughter pia na hata ako na ofisi.
ni tunasemaje, ni submissive.
Mzee akisema ni left,
So mzee akisema ni left, Mama Taifa tu anapiga left.
Tuende. Ai, ai, hata first daughter na ofisi iko hapo.
First daughter nimeona anapiga ma exhibition. Ilikuwa show ya wapi?
Sijui ni wapi kwa aliko. I think ni huko aliko Bungoma. I think huko farmers akionyesha manini.
Na budake tu akakuja hapo, so yako tu ma exhibition.
Ati since alisema nini? Kuna vile alisema hapo hivyo, hey, we have been able to, from traditional sijui nini. First daughter.
Asikuwa anatumia hiyo jina we.
Ah, manze jo.
Ajiongelee, asiongelee any other Kenyan youth.
Asituweke hapo.
Yeah.
Anatuweka hapo tu hivi hivi. But then on nani, Bill Gates alianza story ya GMO, wakakataa.
Who are we? Yeah, man. Yeah.
Wakakuja story ya kudunga animals, mang'ombe, wakakataa.
Animals, yeah.
Sasa hizi hii
'Cause unacheki nao hapo kwa hizo ng'ombe, right? The target haikuwa ng'ombe. The target ilikuwa watu.
juu products
'Cause the products, okay? GMO, alafu iko na long term effects. Even itakuja ukicheki wase walikupiga research vizuri hiyo GMO ni nini, hizo seeds zina affect even the fertility of the soil. So in near future Kenya itakuwa like desert in terms of production, farming, agriculture, hakuna produce zinatoka kwa farm.
Itakuwa affected.
So again now tunaanza kutegemea hawa wasee kwa hiyo ma relief food and everything.
Hey, na nje tena watuletee manini hapo zikwe
So
the hiyo kitu, but I think wawezi implement direct.
apende umse,
I think itapita parliament na nini.
yeah. Oh. So ikienda parliament zishapita.
Ah, lakini hiyo si ni product.
Sasa wakipewa mita moja moja, si ni hivyo wanasema wana vote right wote.
Itaenda parliament. Ah, wana vote right. Na pia si ulicheki akisema akiwaambia ati wanaitisha do kwa wasee.
Wale wana object ni wa less sana.
Unaona hizi makomiti vile unaenda vetting, unaona, ama tuseme mko komiti fulani, mnaenda huko kuulizwa maswali, do fulani imeenda wapi, nini nini.
Yeah.
So mkienda mnaambiwa ni aje ile do, tuseme example, tuseme ile 50M tupige hapa kila mtu ya zake zake. Ukikam pale tunakuuliza tu maswali rahisi. Kuna wenye watasema yes uko sawa, au kidogo watasema no, lakini una wale wengi washasema yes, na mmoja asimame hapo apige kipindi nini nini, but voting wasee wengi wamesema uende uko sawa.
Yeah.
So wamekuwa wakifanya hivyo. So president anasema tuwezi endelea hivi, hii ni impunity, naona lazima i stop.
Yeah.
Lakini unajua pia kulikuwa na accusation ye time ya Gachagua ndio alifanya hivyo. Wase walikama akawachotea kakitu kakitu kakitu, ndio ni mtu huyo jamaa Senate, Parliament akawachotea. But unaona tena saizi amekuja complain yeye wasee committee wakikuja makuja hizo mastaff za kuwa zinaitwaje, mna run organization fulani na doni andamisi, mnakaa maswali ni nini, so nasema ati it needs to stop, but yeye ndiye alianzisha na Gachagua, ndio tumtoe tudunge.
Yeah. No, hiyo kusema tu ni to show the public that he's trying to do something, but he doesn't mean it from inside.
Kuna shit na Kenya anafanya tu kuelewana.
Yeah.
Okay, tulielewana hakufanya. Mzee jo, mzee jo, shit.
Speaking of Gachagua, ana touchdown lini?
Oh, by the way, hey, ni Monday.
Monday.
Yeah,
Ndio expected return, eh?
najua sasa already I think walitoa arrest warrant. Wanasema akifika tunataka statement.
Eh, nilicheki akifika hivi.
Akifika tu hivi. Nilikuwa nimesikia nini? Kuna place nilikuwa nimesikia akifika hata asiland JKIA, flight ikuwa directed either Kisumu ama Mombasa. Ndio aweze kumshika, ndio aweze kumshika, unaona?
Hiyo flight yake. No, but hiyo I don't think inaweza work because of the airline.
So hiyo ilikuwa sikumbuki ni wapi nilikuwa nimeisikia. Juu wasee ni tofauti.
Unless ni Kenya Airways, but kama is a different airline then hamwezi, unless kuna emergency, yeah, kudivert because of one person.
Hamwezi divert flight tu ati.
We mngojeni mshikie hapo kama mnadai kumshika.
Sasa sidhani naweza. I think wanaona ni kama wenye wako mtaa wamemobilize vizuri kwenda kumkaribisha, unaona?
Na hawataki hivyo.
Na wataki hivyo. Unajua hiyo tena ndio image wataki.
Ni Murkomen, eh?
Ati ikuwe ni CAF inaendelea, wasi wana watch Kenya, alafu tena kuna msi fulani amekaa watu wanaenda kumpokea kwa airport.
Yeah.
I think wadai hiyo story.
Hiyo publicity ya umse hawadai, wanataka tu akae. But everyone knows about him, okay? He doesn't stand as the right candidate, but ameexpose so much from the government. Hata kama kuna vitu zikihappen akiwa ndani ya kusema, it's better alitoka akazi expose. So at least we know the The things happening inside hiyo government.
Akasema So tuko tuseme ile 200 million ilikuwa enye Uhuru alikuwa nini, ame freeze.
So
Ingekuwa ni mbaya, si tu arudishe tu. Anafaa arudishe hiyo do, aseme, "Mimi nataka saa hizi narudisha kile kitu yenye nilipata kutoka kwa huyu msee, narudisha. Kama kesi nilikuwa nimeiba shamba, nairudisha." Lakini hapa anaweza sota. Alafu mkose kunichagua na nimerudisha hadi 200 million.
Hawezi rudisha. But ni sawa asirudie tena.
Yeah, mi nasema ni sawa, hiyo ni makosa, lakini kutoka hapa moving forward,
I'll be straight, clean.
clean.
Safi.
Mimi ndio na expose, lakini acha tucheki kama atalan akirudi vile atapokewa.
Yeah. Yeah.
I think hiyo
Hiyo order ilikuwa imetoka kwa Murkomen, yeah?
alisema hizo accusations ana need kunini.
Yeah.
Alikuwa amesema rais kuna vile anapata na kina Mohamed huko juu. No? Akadai. So tena akasema nani amesema hajamaliza tour, ame cut short juu ya kuna by elections zinakam, so ana need ku handle things kwa ground.
Yeah.
So akasema anataka as the party leader.
As the party leader ama as who?
So ni vile I think hiyo kuendorse wasee kwenda ati hii place tuseme huu MP wenyu either ametolewa ama iko serve, naona haezi serve, so mna need kufanya election, na anataka kuwe huko kwa ground ndio anze kuonesha ni aje tuko hapa.
Yeah, man.
Unajua ni testing the waters. Akiona wale wanaingiza maji na hapa wanashinda election, wanajua tuko sawa, tuko sawa.
Yuko sawa, yeah. Party imeanza kuwa strong, eh?
Party kini wako tu hapa.
Yeah. Because the numbers ndo zina matter. They count a lot. The number of MPs you have.
Yeah, the numbers of MP utakuwa nazo husaidia.
So bado tukiwa kwa Murkomen na hizo orders zake anapeana, previously tulipiga story ya expose ya nini BBC, vile mademo amekuwa akitumika hapo for sex trade na the government has done, yeah, nothing.
Na BBC. Na underage.
So amecome up ku defend gava, of course, na kusema those girls who were interviewed were not underage. Unacheki, like ni wasichana wakubwa. Sijui umse anapendanga tu kujiweka kwa noma na Wakenya juu ukiangalia hawa wasichana wanaongea story ya past. Of course si ati ni kitu, yeah, it happened, but iliwahappenia wakiwa wadogo, wana grow as time goes on, unaona, cause wana narrate vitu wamepitia, si vitu kitu like what.
Ndio wakiwa wadogo, eh. Eh, the past tunapitia saa hizi.
So amecome up na sometimes na question reasoning yake, hata kama una defend gava, tafuta tu kitu ya unajua, it's better useme the government is investigating his story, but always covering na the story unapeana is such a weak story.
Eh, we are still investigating this matter. Anajua alikuwa na insinuate that actors walikuwa wamelipwa. So ndio BBC hata wakarespond wakasema hakuna msee yote tulilipa.
Why would BBC do such a thing?
Na wasee naona kitu walifanya ni hawa wasee wenye wako grown ups walikuwa wanaonyesha uso, but kuna watoi wakuonyesha uso, unaona.
Yeah.
So that is the thing, ni nyinyi tafuteni, endeni Mai Mahiu mfanye investigation mjue what's going on.
Yeah.
Juu kuna watoi, yes, lakini hao watu wazima walionyesha uso, watoi ndio walificha.
Yeah.
Alafu pia I think governor pia alirespond. Yeah, alitokea hapo kashifu kashifu, yeah, kashifu kashifu nini nini nini.
Madam Sue, Mama Twins.
Then hiyo tu siku moja after hiyo tena chini ya maji. Akarudi kwa biz, unajua anafanya biz na rais, wakarudi kwa biz.
Akarudi kucheck ni aje.
But I think nini maybe wafanye more investigation juu ina happen, inaweza kuwa ina happen.
But yeah.
Hivyo walifanya, sioni mbona BBC wanagain nini wakileta hii story hapa.
Exactly. BBC si ati wanataka popularity ama anything, hawataki views.
Hataki views na nini, eh.
Ile ni organization imestand for so long, so
So I don't see mbona anataka kuiportray hivyo. Saa zingine pia CS anakuanga tu na vipindi zake.
Anyway, ni vipindi hujiweka tu kwa noma na Wakenya, cause the moment una respond hiyo design, tunabaki na maswali na pia tunaona still you give us more reasons not to vote for this government again.
Definitely unajua.
Unajua?
Tunachotukua ai nyinyi wasee mnadishi tu. Unajua saizi rais akiwa Bungoma anapika masamaki hapo. Karibu niseme omena.
Yeah.
Anakipika fish hapo usiku. Fish hapo nini nini. Alafu ndio wasa ODM. So I think the next day wakaanza kutokea, kuna Wandayi, Junet Wanakalamba hapo wakisema sisi tunasimama na wewe. Baba amesema until mwisho, na mwisho ni 2032. So sisi tunasimama na wewe, usikuwe na shaka. Hii area kura zote ni zako. Nikashangaa jo, hawa ni aje? Lakini unaona sasa sometimes baba anakuja anasema Kenya Sifuna amesema ni msimamo ya chama. Unaona? Saa zingine anakuja tena hawa nao wanasema baba ndio ametuambia. Unaona? Saa zingine Sifuna anakuja anasema something else against hawa watu wawili.
Yeah, definitely. Sifuna hatasema anything in favor of this government, yeah.
Yeah, tena hata sema ako pamoja na nini. As mimi Sifuna, mimi siko huko. Unaona? But sasa hawa Junet na ni pia I think wanamuendea. Unajua ni kumthreaten, I think hiyo SG. Mbia tutakutoa basi.
SG ni?
Hiyo Secretary General wa chama.
Oh. Yeah.
Anakuambia tutakutoa. I think inakuanga na tudo. Ina do na pia the fact that when ni Secretary General ODM una access, unaona? Hawa si wote wenye ni ma CS wako at your disposal anytime unaweza waona na nini. So nacheki huko hivyo huko Nyanza ni kama wanataka kudai Ruto ako ndani. Baba amesema. Nasikia CS almost wote wanasema baba amesema hadi 2032.
Wamenunuliwa ni kama tu juzi umecheki. But anyway, we still urge our voters, tafadhali, hata baba akisema, hata MP wako akisema, tafadhali don't follow them.
Si hata kujenga Karoabe.
'Cause hawa sasa wako na pesa, unacheki?
Asi anakaa Mroabe.
Hawa sasa wako na pesa. So for them, si tunalia vile economy inakalia wasee, taxes ziko juu. The last time nilikuwa mtaa, bread ilikuwa how much? Zile tu basic commodities manze, kuna vile zingine zimeanza kuwa wasee wana struggle ya kubuy hizo basic commodities.
Zimepanda.
But for hawa wasee wanasema baba amesema, au ma CS, ma MP au kina Junet, they have money, they don't know. Huyu msee akipeana, akitumana mkate asubuhi anapeana thao.
Ndio hivyo, endea mkate na maziwa.
Hiyo na hata itisha change ama ni, I mean balance, unacheki. So hata ajui the price of bread, unaona, like so to them hawafeel hiyo, hawafinywi kaa sisi.
By the way, kama ajui kama
So si wenye tunafinyika ndo tuko na sauti.
maji unaenda pale kwa Faite.
Yeah.
Saa hizi,
Kama leader yako ana akili, we tumia akili yako, vote this guy out.
By the way, if for the past few years hajafanya shit.
At least we need good governance. Si ati tunataka specific person. Me, I don't have anyone in mind sahi naweza sema nitavotia huyu, lakini huyu msee aende tu, at least before tufika hapo tutakuwa tume analyze wasee ama someone different ako na
Mseto.
interest ya wasee in his heart, nacheki.
By the way, yeah.
Yeah, so something like that.
By the way, vitu zilipanda hadi ukienda
Ukicheck kama huku life is so affordable for the people. Unajua si at times, na by the way ni kitu tunafaa kuambia si wako huku ama tunafaa kujua, anytime ukienda kubuy kitu, stop converting to Kenya shillings, unaona, cause the economy is made for the people of here, but still hivyo hivyo pia sisi inatufavor in terms of kama ni food. Kenya mse anakaa Nairobi anakula kuku the first week of the month akilipwa. Sa mse like someone tuseme hii level ya katikati sisi sasa, wacha the rich and so on, but huku anyone wewe ukitaka unaweza kula kuku daily, unaona, that's how much life iko affordable around here, nacheki.
Sema ni middle class. Yeah. By the way.
So na si ati hizi vitu ni special ama nini nini, it's because the government kuna equitability ya distribution ya resources, unaona.
Equal distribution of resources.
So yeah, equal distribution, so kila mtu hata mwenye afanyi kazi still bado anaweza afford life. But tukienda huko kwetu vitu zimepanda cause of what? The people in leadership, they are wanajichukulia tu, wanajiekea. So wenye tuko huku chini we are struggling to kupata hizo even the basic needs.
Party shit.
So yeah.
And then hiyo ni nini? Inakuwa ni mbaya sana by the way.
Na hiyo iko in Africa. And the funny thing, we are producing so much Qatar ni desert. What they are producing?
Hakuna.
Hakuna, everything wana import.
Ah, by the way, vitu hata shit wanaweza produce ni ziko kwa greenhouse. Kama ni dairy farming, greenhouse.
Kila kitu, food zote wana import from outside, but still they are cheap. Kenya tuna produce, but very expensive.
Expensive sana.
Yeah, so
But hata nilisikia then second most expensive, ama tuseme the thing that ina trade sana from gold sasa ni coffee. The next one ni coffee. Lakini still na hiyo kahawa yote tuko nayo.
Na coffee si tuko nayo. Wewe si uko na plantation?
Hapo Kiambu ai. Na ujue na ati wanasema sasa mbona tuna uproot coffee saa hizi? Watu wasa wanazi uproot wajenga makeja. Juu mi sioni do yote inakaa.
Exactly. By the way.
Prices mi mkulima do hazinifiki. So instead nishinde nikilima hii kahawa inawasaidia nyinyi wenye mko huko juu. Acha ni uproot.
Niweke apartment hapo.
Unapata sasa wasee hata wanasema instead ya tuongeze hizo production tunazi uproot tujenge makeja.
Yeah.
Juu by the way, if sioni anything kufanya nayo, siwezi shinda hapo nikivuna hiyo kahawa na hiyo.